Kila mwaka kukutanisha jamii kwa pamoja. Kwa hiyo kina mama, vijana, watoto na sisi wenyewe rika ya kati, muhimu kukutana kwa pamoja, kuzungumza kwa pamoja na hivi kufurahi kwa pamoja. Kwa hiyo ili kombe nafanyaga kila mwaka. Diwani Cup, Fella Cup kila mwaka. Kwa hiyo ndio nimeanza sasa. Na mechi ziko, pamene timu zipo 16. Tunakwenda alafu baadaye tutaingia kwenye mambo ya rede. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza haraka mpira wa miguu, baadaye tunakuja kwenye mpira wa rede.
Okay. Lengo lako ni nini labda kwa ajili ya wananchi wako?
Lengo langu wananchi wangu kufurahi zaidi, kwa sababu tunaomba serikali vitu vikubwa tunagewa na tunaangalia na mambo mengine lazima tufurahi. Kwa hiyo tunafurahi kwanza Mama Samia kutusaidia, barabara zetu zimejengwa, shule hapa ndo sasa hivi tunataka kujenga shule yetu ya ghorofa. Meya hapa amezungumza, tunapata shule ya sekondari. Umeona? Kwa hiyo vyote hivyo kufurahia kwamba nchi yetu inajengwa zaidi, lakini na sisi wenyewe tunafanikiwa zaidi.
Okay. Na Kilungule imefunguka kiasi gani? Maana tukiona shamra shamra hivi, maana Kilungule imefunguka zaidi. Labda imefunguka kiasi gani katika utawala wako?
Yaani mimi napenda kwamba kusema kwanza, tulikuwa zamani tukiingia kunaingia kama umeingia shimoni. Lakini sasa hivi ukiingia unaingia huku unatokea huku. Huku daraja linaendelea na Mwenyezi Mungu akijalia, kwa sababu mwezi wa 3 barabara yetu tutakabidhiwa moyo rasmi. Kwa hiyo msingi tunawapongeza serikali kuu, tunapongeza serikali ya mkoa, tunaipongeza serikali ya wilaya kina Joketi kwamba nao wametupambania zaidi. Kwa hiyo sisi katika kata yetu kuna vitu viwili tu ndo tunavyovisubiria. Tunasubiri kata, tunasubiri sekondari ya kata. Hivyo ndo tunavyoona kama changamoto kwenye kata yetu. Lakini vingine tunashukuru Mwenyezi Mungu vinaenda vizuri.
Okay, kupitia Kilungule Cup hii ni mshindi anapata nini?
Tumekubaliana kwanza mshindi wa kwanza apate jezi pia mbili, kuna mshindi wa pili atapata jezi na mpira, na kuna mshindi wa tatu atapata jezi tupu. Lakini kusudio letu ili tumeanza nalo, kwa sababu mara nyingi kombe langu hawaingii kwa pesa, wanaingia tu kuja kujifurahisha wao. Kwa hiyo la msingi tumeanza kuvitoa hivyo, lakini mbele tutaangalia mchezo unavyokwenda. Inawezekana tukapata gazabu tuwafurahishe vijana.
Tunajua wewe ni mdau mkubwa kwenye mziki na bila shaka umekuwa daraja kwa wengi sana, Mkubwa na Wanawe imekuwa na wasanii wengi sana. Kilungule kuhusu vipaji vyao na kwa ujumla ikoje?
Ndio maana nilikwambia uwai hapa imepigwa moto bendo, amepiga hapa live, amepiga fimbo ya Musa, amepiga kidene. Burudani zilikuwa nyingi hapa, kina mama nao wamecheza cheza, kulikuwa na tarumbeta Sompenda kaja. Nadhani tukimaliza tutaendelea tena. Kwa hiyo la msingi burudani za kutosha. Na vijana huko naona wapo, kuna kama wanamuita Beberu, Beberu Nation. Katokea Kilungule na sasa hivi tunamsupport na anaenda vizuri. Yes.
Kwa hiyo vipaji bado vipo na imani ya kuwasaidia.
Sio vipaji vipo, baada ya Fella kuwepo huku vipaji vimekuja vinaongezeka na vinaendelea. Kwa hiyo sisi tunatakiwa fursa tu vijana wafike mjini.
Okay.
Naam.
Kwa hiyo Mkubwa na Wanawe sasa hivi itaongeza wasanii ama ndio wale wale?
Kikubwa nilichosema kwanza, ngoja kwenye usaidi ya Mkubwa na Wanawe waache kwanza ya moto waende. Lakini mbele huko tutaangalia, maana sehemu ya kiwembe tunaingia na panga. Huu ameshafanikiwa tunaingiza wengine.
Tumejiandaa vizuri, tumekusanya, tuliita vilabu vyote 16 ambavyo tuliwashirikisha na majirani ambao wanatoka katika kata mbalimbali katika wilaya yetu ya Temeke, na tuliwaita, tuliwaweka kikao pamoja. Bahati nzuri walitusikiliza. Mwisho wa siku tukaandaa mashindano na leo ndo tumeamua tunafanya uzinduzi wa mashindano yetu ya Diwani Cup.
Nini chachu ya mashindano haya mnavyoona kwa hamasa huko mtaani kama tunawaambia?
Ni kuibua vipaji na ajira vile vile kwa watoto, kwa sababu wachezaji hapa wanapata riziki vile vile kutokana na mashindano haya. Michezo mingine ipo kama rede ya kina dada, na baada ya mashindano haya mheshimiwa diwani ataandaa tena mashindano ya kina dada.